Jini, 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 jini. Kwa nini unamnyanyasa kijana? Kijana wa watu anaonekana bonge la insamu, lakini yeye akiweka sana zinapotea sana. Jini, kwa nini kijana huyu atakiwa na mwanamke? Ule mwanamke watu wanamchukua kwa sababu unaonekana rofa. Ela yako ukiweka kijana inapotea sana. Kwa nini kijana?
Ah, ah, ah.
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa mali.
Ah, jini samahani. Ah, kumbe masela wananichukulia mganga.
Ndiyo hujapenda,
Hapana.
yani kusema za ukweli, wewe wanakuhangaisha sana, na mimi nimekuona wewe tangia ulipotoka sana.
Ndio, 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 ndio,
Kwanza kukutibia mtu mwenye mwili kama wewe, mimi nimefurahika sana, kwa sababu unanikumbusha nilipokuwa namtibia Liklozi bodi, kila kitu mnaendana.
ndio. Alikiloze
Nimemtibia mimi sana
ndio jirani yangu yule.
Liklozi.
Eh,
Wewe jirani yako Liklozi, wewe Marekani pale sehemu gani pale?
jirani yangu. Marekani wapi? Si Kigogo pale njia panda.
Ndio umekaa na Liklozi kidogo?
Nimekaa na Kilozi Kigogo njia pando.
Wewe utaondoka hapo ujue, umenielewa sijui eh?
Samani kiti.
Yaani ukija hapa ni mahali tulivu sana, natakiwa wewe uwe makini sana, umeelewa sijui eh?
Ndio, ndio, sehemu.
Kama mimi nilivyokuambia, wewe unaonekana una matatizo sana, umenielewa?
Ni kweli.
Unaonekana una matatizo sana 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 sana.
Mganga nitoe kofia.
Hiyo itoe naiona kwa sababu inazuia vitu hapa. Wewe ukikaa unahema eh?
Ni kweli.
Usiku unalala.
Nasinzia.
Unalala unasinzia
Wakati mwingine najiona kama silali vizuri.
usiku eh?
Mm.
Naona hapa, naona. Ukikaa ratiba zako za kula unakula milo mitatu lakini eh?
Mm-mm. Mlo mwingine wa kachumbari.
Si ndio mlo huo?
Kachumbari ni tatizo.
Wewe unajua unawapa tabu majini, unajua kwenye ramli unajua.
Sawa.
Sawa, wewe jina lako nani?
Jina langu naitwa Bambo.
Ndiyo. Nakuona hapa. Nakuona sana. Sasa ndugu yangu mimi hapa kila kitu nakishughulikia sana. Umenielewa?
Ndio, ndio mganga.
Mambo yako yatanyoka sana.
Tawile, tawile.
Yaani wewe udalali wewe sasa hivi kila sehemu mambo yako watakuwa ngali ngali. Dili si upati.
Kwanza nikwambie kidogo mganga.
Ndiyo.
Mimi kila siku naniambia hivyo hivyo. Kweli mimi kazi zangu sipati oda kabisa kumshughulikia mtu mteja. Mara ya mwisho nilipata 2009.
2000?
Na tisa. Umeona?
Yaani 2000?
Na tisa.
Yaani hela mwaka.
Yani mteja.
Yaani bwana wewe bwana. Umesikia nani? Makata. Ndio maana mimi nasemaga huyu kwenye tiba anatoa tabu. Wewe umeielewa hiyo? 2009 umeielewa?
2009.
So wewe namuuliza Makata, umeelewa eh?
2009. Samahani kaka, sawa tawile.
Eti 2009 ni hela au ni mwaka? Sawa, endelea.
Mpaka leo nikajikuta naingia kwenye udalali mwingine wa kuchukua machango doa kupeleka Yombo, kuchukua Wasomali kuwasindikiza ila hadi Ilala Bungoni. Mimi sikutaka kwenda hadi mkoani hata misimu, kwa sababu nilikuwa naogopa hawa ukikamatwa mateka hawa, maana sio pio unafungwi, unaweza kuteketeza hata maisha yako. Kaona haiwezekani, ndio nimekuja kwako hapa mimi unisaidie.
Sasa hilo hapo mimi ndio maana nasemaje hilo tunalishughulikia, umenielewa?
Ndio, ndio,
Mimi kuna dawa nakupa ili wewe uwe na mvuto, na maana kwenye shughuli zako mkienda, yani wewe unaonekana wa kwanza.
ndio, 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 ndio.
Umenielewa sijui eh? Na ndani kwako leo usiku usishangae. Kuna kitu nitakituma. Umeelewa eh? Kwa hiyo leo usiku hakikisha umelala kwenye neti.
Ndio mganga,
Kwa sababu kuna kitu chombo nitakituma.
ndio
Nitatuma mbu zangu wawili.
mbo,
Mbu, kwa sababu pale kwako wao watakuwa tofauti, hawana uswaiba na mbu wa kwako wewe.
ndio, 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 ndio.
Wao wenyewe watakuja tu wataiba suruali mbili, watafungua kabati yako, watachukua suruali hizi, suruali yako.
Sasa nani
Umenielewa?
mbo?
Ndio mbu.
Wanakuja kwangu mimi au kwa nani?
Wanakuja kwako wewe.
Alafu wanachukua suruali. Za nani?
Kwenye kabati la nani? Si lako bwana Bambo.
Ganga na wasiwasi.
Wasiwasi?
Kuchukua suruali zangu mimi. Sawa sana kuchukua sehemu zangu za siri. Mna mpango kunibemenda mimi nisipate watoto?
Yaani wewe una subiri kwanza. Yaani wewe unabishana na majini, mimi sijaelewa.
Ah, sawa sawa sawa.
Unaongea na kitu hiyo.
Sawa kiki.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo wale watakapobeba suruali wakifika mlangoni, kwa sababu wale suruali zako ni nzito na wewe unaonekana una mwili mkubwa, watatapika malaria.
Ndio. Ndio malaria.
Ehe.
Zile suruali zinarudi.
Wanaondoka nazo baada ya kutapika malaria, si wanakuwa wepesi?
Wanaenda na suruali za nani?
Za kwako wewe.
Hapana mgango. Mganga, hiyo ni kosa sana hili. Unanyima, unanipa mimi ulemavu kwa sehemu fulani.
Kwa nini?
Hauwezi kuchukua mwili wangu, bora ungechukua hata nyama, shati labda. Ungesema wananiroga mgongo.
Huyo hataki tiba huyo.
Basi sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Wewe utaniokotea ile malaria, alafu utaenda kuwaenezea watu, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Watu watatibiwa kwa sindano, sisi tumeelewana eh?
Oh, sawa.
Kwa hiyo cha kufanya ninakupa hii dawa.
Ndio.
Umenielewa ndugu yangu eh?
Sawa sawa.
Nikikupa hii dawa sasa,
Ndio.
hakikisha
Dawa inaitwa mkanda mkandalile.
mkandalile. Kumbe wewe unajua mbunifu.
Nilipita kule baba kule anijui
Umenielewa eh? Umeiona hii dawa sasa hii. Ukifika mlangoni kwako usipite kwenye mlango.
Nipitie wapi?
Eh?
Nipitie wapi?
Wewe tuongeze ubunifu. Umenielewa? Sijui swala la kupita usiniulize mimi, majini ndio alivyonitambulisha.
Mganga, mlango hamna lakini.
Mlango?
Usipitie mlango vipi?
Ah, yani wao ndio wametambulisha, sasa wewe ndio utajua wewe unafanyeje. Umenielewa eh?
Au unaweza kuingilia uani kweli?
Sawa, si mlango unaweza ukapitia mlango wa uani kwa sababu wanachokisema wewe usipitie tu mlango. Kwa hiyo utapitia mlango wa uani.
Sawa.
Umenielewa eh? Yani hiyo dawa ukiweka, mimi nakwambia mvuto wake utakuwa mkubwa sana. Yaani kila mtu wewe atakushangaa. Umeelewa?
Kwani mgango mimi nakufagilio ndugu yangu, kwa kweli sio siri.
Ndio. Ndio.
Mimi nikipata muda hata kama nikiwa nimepata wapangaji wawili watatu, kichanganya sina uchoyo.
Ndio. Ndio.
Hata kuna kuletea kidogo.
Kulete nini?
Hela kidogo na wewe kidogo
Ah. Ni muhimu sana usisahau mila ujue na desturi.
Hapa leo mimi nakukopa, sina kitu yani. Nimekuamua kuja kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mimi nakukopa.
Au unataka kunitumia kwenye simu?
Kwenye simu namba yako hiyo ilikuwa ipatikane ile.
Au sasa sababu ipo inaita.
Basi tanibipo.
Ndakubibu. Alafu unitumie jina hilo leo Ringo. Ndio jina langu.
Alafu mgango nipigie ile songo ya kuamka lile kutoka mimi kwenda maskani pale. Nikiwa nakikumbuka huwa napata wateja.
Ile jini.
Jini.
Ile jini ile.
Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni. Au umelisahau? Mgango jini simamo. Katalina mlete ile. Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, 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 mtoni jini, mtoni jini.
Anatoka mtoni, mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni. Ah, nakukumbuka mbali sana.
Bwana yani hatari sana. Katalina mlete we. Katalina mlete jini, Katalina mlete.
Ulete.
Katalina mlete mgango, Katalina mlete jino, Katalina mlete. Umelisahau songi.
Usitume hela. Usinitumie hela.
Usitumie.
Umenikumbusha zamani sana.
Nende matiba zako napata buli.
Umeona?
Asante.
Alafu hakikisha umeamka asubuhi sana.
Nafanyaje?
Mvizie kuku yoyote yule anayejikwaa.
Mtamjua aje mganga?
Majini ndio alivyosema, mimi ndio unaniponikera hapo.
Tatizo lake mwambie majini, huwa mimi alipunguze vitu vingine.
Ah, sawa basi.
Usinipe adhabu kubwa.
Sawa basi.
Mtu mtege nitamuonaje?
Kuku anayejikwaa.
Amejikwaa saa ngapi?
Sasa unaniuliza mimi, unamuuliza jini?
Mwambie majini anipunguze masharti kwa mimi washikaji wenu. Mimi jini ni washikaji wenu.
Sasa wewe una ushikaji na jini bwana.
Kampani.
Kampani, sema ni makampani, majini ni makampani.
Kwanza jini Bakari msela wangu.
Jini Bakari. Anakupenda ujue wewe.
Mwambie apunguze adhabu.
Na alisema eti atakukaribisha kwenye mbuyu.
Siendi, mwambie sitaki, sina kazi.
Utaki.
Ndio bwana, karibu.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Dalali Bambo. Dalali wa vitu vingi tu hapa kitongoji chetu hiki. Kwanza viwanja, kwanza vyumba, kwanza nyumba ya kununua, kusema kwamba sijui natafuta tena chumba cha kupangisho. Basi vyote mimi najitahidi hapa kufanikisha kila kitu.
Mimi ni mgeni.
Au mgeni?
Mimi ni mgeni kabisa kwenye huu mtaa.
Ndio, ndio.
Maisha yangu yote naishi nchini Kenya, kwenye mji ambao unaitwa Mombasa.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Ehe.
Ndio.
Kama mshapafahamu pana sehemu ambayo inaitwa Likoni, Likoni, Likoni.
Likoni.
Iko Mombasa pale.
Ndio.
Ndio nimetokea pale. Ehe, lakini mimi ni Mtanzania kama wewe.
Okay.
Ehe, sasa nimekuja hapa Tanzania kwa lengo la kumtafuta dada yangu.
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa sihitaji kukaa lodge, hoteli, guest, ni gharama sana. Sasa nilipofika mtaani hapa nikauliza, je, kuna dalali ambayo ni maarufu sana hapa?
Ndio, ndio.
Wakanielekeza ni wewe ambao unaitwa Mr.
Sawa sawa.
Bambo.
Ya.
Ya, ni kweli Bambo eh?
Ni kweli.
Ehe. Mimi naitwa Mr. Uledi.
Okay.
Ehe.
Sasa Mr. Uledi, nyumba umepata.
Ndio. Ndio.
Kuna nyumba moja kali sana, nyumba ya kisasa mvulo.
Ah?
Hapo ukipata unajibwedi. Hapo ukipata unajibwedi. Kama wewe kununua kabisa nyumba hiyo, nafikiri kwenye milioni 40 anauze.
Ehe, mimi nia yangu isivuke milioni 40, yani iende kwenye milioni 35 hivi, milioni 38. Ehe, na mimi achokihitaji sio hivi vibanda vidogo vidogo. Nataka nyumba at least ndani kwa vyumba vitatu, vipate sebule, vipate dining, na garden nzuri.
Sebule. Ndio.
Hata nikichoka niweze kukaa hapa kibarazani ya jioni labda hivi.
Master room. Kweli mule kila kitu kipo.
Kweli eh?
Kuna vyoo vya juu pamoja, watu wageni wakija, na vyoo vya ndani kwa ndani.
Sasa sisi tukaenda tukaiona
Hii 22. Sasa mimi kawaida yangu bana, kama tunaenda sehemu, nyumba ya kwanza kupeleko 15,000, nyumba ya pili 15,000, mpaka utakapoikubali.
Ah, kuhusu hela wala usina tatizo.
Ndio.
Kuhusu hela kwanza uoni nilivyo tu, kweli niweze kukudhulumu kweli 15,000?
Twende bwana, mimi ndi kazi yangu, twende, twende.
Wala usijali Mr. Bambo.
Twende Mr. Uledi.
Ah, asante sana. Bambo.
Yeah. Nikaoni bwana kama kuna kitu chema lazima nikuletee ndugu yangu. Kama ulikuwa kunidokeza kuhusu ile nyumba yako ya kuli ile. Huyu bwana mdogo ametoka zake mkoani. Mgeni yeye ametokea nani Kenya. Kwa hiyo
Huyu. Ah, kweli huyu bwana ninavyomuona huyu Mkikuyu huyu. Naona alivyo. Yuko smart kabisa. Wakikuyu nawajua wamesoma soma tu.
Basi ndio hivi kaoni mwenyewe kafika kawazi mawazo kawazi na kuwazuo. Anataka nyumba yako ile ya kuli ile nyumba ile. Anataka haichukui hainunui kabisa.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana mzee. Asante sana.
Uko salama?
Niko salama. Na mimi naitwa Mr. Uledi, ni Mtanzania. Japo amesema nimezaliwa kule, lakini mimi nimezaliwa Tanzania. Kule nilienda kwenye makazi tu, yani nimesoma kule, maisha yalikuwa ni kule.
Sio unaona bwana babu.
Mimi ni Mtanzania. Ni Mtanzania, lakini maisha yangu mengi yalikuwa yanafanyika Mombasa. Mombasa kuna mtaa ambao unaitwa Likoni. Yote hiyo ni Kenya. Kenya ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa nimeona nije Tanzania, sasa kufikia kwenye lodge, kwenye hoteli natumia gharama kubwa sana. Sasa nimeona nitafute nyumba ambayo itaweza kunihifadhi.
Ndio.
Sasa nilipofika ni kwenye mtaa huu nikaelekezwa kuna dalali mmoja maarufu sana ambaye anaitwa Mr. Bambo.
Yeah, ndio mimi.
Na bahati nzuri kweli nilivyoenda pale ofisini kwake nikamkuta. Nikamweleza shida yangu na akasema shida yangu imeisha.
Imekwisha.
Imeisha. Mimi sana sana nilikuwa nahitaji nyumba ambayo itaweza kunihifadhi.
Ndio,
Baba, hiyo ndio shida yangu kubwa.
Nyumba umeipata. Nyumba ipo kama alivyokuambia dalali, na kazi hiyo nimemtuma mimi.
Ndio.
Ile nyumba yangu kule nauza ni nyumba moja safi sana, ina kila kitu. Kuna master ndani, kuna choo cha wageni kimo ndani. Najua tena Wangu huyu alikuwa bado mdogo, mke wangu bado mdogo, huyu hawezi kutoka toka nje. Kila kitu anamalizia ina fence, sehemu ya mifugo, kuna chumba cha dharura ya wageni iko nje. Kwa hiyo na eneo limebaki kubwa kidogo. Kwa hiyo nyumba ipo sasa. Cha kwa tusipoteze muda, hebu kanipe funguo. Au ulishawahi kumzungusha zungusha pale?
Shemeji. Kwa kweli nimefika na nimepita pita kwa nje kama chiazi kwa sababu nimeona geti kule nimefungi.
Basi nafikiri ngoja tugie funguo hapa.
Sawa sawa.
Basi kazi hiyo ndogo sana.
Naam.
Mbona tunakwenda leo leo?
Yep.
Naona funguo, mzinga kamfunguo, unaona mzinga kamfunguo kuna mageti mengi.
Asante mke wangu. Mimi nampeleka mteja kidogo kuangalia nyumba.
Haya jamani, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Haya. Nenda basi tusichelewe.
Mambo unaniangalia. Ng'ombe zetu bana.
Kweli bwana, mchangani kweli dalali yani.
Asante sana.
Haya.
Sasa hapana utafaidi.
Nadhani mazingira mmeyaona.
Sani kayaona.
Tumezunguka nyumba.
Ndio.
Na hili banda langu la vyumba viwili. Choo cha nje kile pale, labda kutatokea dharura.
Bwana. Sasa ndio.
Na humu ndani mna kila kitu. Ina maana huyu bwana anahamia na suti zake tu.
Bwana
Mpaka jiko la umeme. Kuanzia hivyo vitu mpaka na hii nyumba nauza milioni 40.
Aise, kwa hiyo mpaka ule mflato ule ndani.
Imo ndani kila kitu.
Bwana.
Ina maana kwamba mimi nilinunua full house hapa na nikanunua full house kule nyumbani.
Ndio. Na mpira unazaa kweli kweli ujue.
Na umeona Humu ndani mna kila kitu. Yeye anahamia na suti zake.
Bwana du. Sani tumeona kazi.
Ndio maana wewe umeitwa dalali maarufu hapa mtaani. Yaani kiukweli najivunia kukutana na wewe.
Huyu mzee ani shido. Huyu mzee ani shido.
Na ni kwamba mtaa huu hauna wizi. Hauna wizi kabisa.
Nilivyokuwa pale Likoni Mombasa, tulisikia sikia Tanzania huku kuna panya road wa.
Hapa wafike wapi?
Hakuni.
Fence kama hii na hali kama hii. Kwanza huku kwetu kuna wanajeshi wengi sana mtaa wetu.
Wewe angalia.
Hakuna hiyo. Amani tu.
Kwanza ukiangalia madishani hata hawajatoboi watu wa masela.
Basi ni sehemu nzuri.
Ni kwamba tuingie ndani tukaangalie ndani, au sio?
Ni sehemu nzuri.
Sawa sawa, itakuwa vizuri.
Sawa.
Au kuna lolote?
Ili aliziko. Hapo ni shido.
Tuingie ndani. Nadhani umejionea mwenyewe.
Nimeona na nyumba ni nzuri.
Basi mimi bwana sibahatishi na wala siwezi nikamwangusha ndugu yangu Bambo.
Ndio. Sano.
Nilikuwa na uhakika kwamba nakuleta sehemu iliyokuwa wewe utaridhika.
Na ulikuwa unaweka vitu original kwenye nyumba yako. Yaani unaweka vitu original kama gypsum original. Nini?
Nini? Nimeona mtu hapa.
Nani?
Mtu atokee wapi bwana mdogo?
Hofu yako tu bwana, punguza uoga bwana wewe. Mbona tushtua watu wengine?
Hii nyumba kwanza ya imani. Mimi mwenyewe mcha wa Mungu. Mtu huyu atokee wapi? Mimi nikijisikia hamu ya kupumzika ndo nakuja hapa napumzika tu basi.
Ndio.
Wala hakuna mtu mwingine yote anayoishi.
Acha uoga hapa, nyumba hii ina imani hapa, hapa amani pazulo.
Basi itakuwa tu uchovu wa safari.
Punguza mawenge.
Mimi nikwambia una kipanda uso.
Itakuwa tu mawenge tu. Mawenge tu.
No.
Samani sana.
Umenishtua kweli mpaka nyonga imenidundi.
Bwana atokee wapi bwana Bambo?
Oh bwana, punguza uoga.
Lakini nikaona hii vitu gani?
Basi sawa, twende nje tukamalize biashara.
Asante. Hilo ndo lilobaki. Sio mtu atokee wapi huyo mtu.
Hata ingia ingiaje, nyumba ina madirisha, vioo na nini.
Eti. Eti.
Funguo ndo hizi ninazo mimi mwenyewe.
Sasa tukamalizane naye.
Sawa. Twendeni basi.
Naanza mbona unaangalia acha umbojiendekezo.
Twendeni.
Mbona jiendekezo kile sana unaangalia huku.
Mauza uza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani. Lina mambo ya kutisha, natamani kukucha. Inasikitisha.
Ngoja kidogo ni sawa.
Mazungumzo. Mazungumzo yamekuwa mengo.
Nadhani umeiona.
Ameridhika tena je?
Ameizika.
Mimi kwa upande wangu nipende kuwashukuru sana. Yaani nyumba nimeipenda, nimeipenda, nimeipenda sana toka moyoni mwangu. Yaani ndani mazingira yake ni mazuri, nje huku nikiangalia hivi naweza nikafuga hata kuku hapa kidogo hivi mifugo, Yaani mazingira ni mazuri sana sana sana.
Asante sana.
Sana. Yaani mimi niko tayari.
Basi kama uko tayari, mimi nafikiri tufanye utaratibu twende kwa mtendaji tukamalizane.
Ndio.
Sawa, sasa kuna changamoto kidogo. Maana sisi ni Watanzania eh? Nilikuwa kule Kenya, japo nimeishi sana Kenya, niliambiwa Watanzania ni wakarimu sana, ni wakarimu mno. Sasa kwenye ukarimu ule naomba kidogo mnisaidie, nilipe robo tatu ya ile pesa ambayo tumekubaliana,
Katika milioni 40.
milioni 40.
Haina shaka.
Haina shaka eh?
Sisi tutaandikishiana. Usipomaliza narudisha nyumba yangu.
Ah, ameshindwa kumaliza hapa. Hapa ameshindwa kumaliza. Basi nitakuwa na matatizo mimi ya akili.
Basi kesho tukutane kwa mtendaji tukamalizane.
Kesho mbali sana. Leo hii, leo. Leo usicheleweshe bwana.
Haya. Basi kama uko tayari twendeni. Ila tu malipo yangu mimi nataka yaingie kwenye mambo ya kibenki.
Benki. Sasa tatizo hilo. Mambo ya benki ni chapo haraka.
Asante.
Tunamaliza hilo, wala matatizo.
Twendeni.
Babu, nakushukuru sana.
Hakuna shida, wala wala sijali.
Nakushukuru sana.
Sasa mganga, kama nilivyokuambia, yale mambo yetu tuliyoyafanya vile mwanzo yametiki. Lakini sasa mganga, nataka tumkoleze. Yaani achanganyikiwe, yaani asimsikilize yeyote. Majirani, ndugu, si mama yake, si nani yake. Sasa hicho kimke chake asikisikilize kabisa. Kama alivyotiki. Na sasa hivi mganga, hivi unanisikia? Ehe. Ameenda kuuza ile nyumba. Nataka hela zote ziwe za kwangu. Yaani asimpe yeyote. Nikisema hii aseme
Yawe ni kwa maji ya kawaida, ni maji hayo wanafua walimu.
Ehe, nikisema naomba hela hii nipeleke nyumbani awe mwepesi, yani alainike kwangu. Hata nisikooe. Si unanielewa mganga? Nakuaminia mganga, fanya basi hivyo vitu.
Acha kidogo. Usile kidogo. Acha kidogo, usile kidogo. Halo. Babu, naitwa Maimuna, mie ndo nimekuja dakika hii. Unalo bibi? Unalo? Ningekupa tusi babu, sema na kuhifadhi kwa nyusi. Naitwa Maimuna mie, mwanamke titi hasa ukiwa nalo. Wameisha bibie, wala usijali.
Kama kumkamata wewe bwana wako tutamkamata ngali ngali bibie, wala usijali. Mimi ndo Maimuna mwenyewe.
Tawile. Tawile.
Nimetoka huko Maskati, nimekuja nimeona nikasikia, mwanamke mwenzangu kwa nini limkuta hili wakati Maimuna nipo mie? Halo, kubwa jinga hilo tumeliweza, dawa ipo bibie. Ili mradi Maimuna mwenyewe kaja. Mbona tunalishughulikia hilo? Tuko Migombani babu, unajua Migombani weye? Unajua Migombani?
Napajua mganga.
Ndo hapa Migombani. Hilo limeisha sawa bibie? Wewe liweke hapa moyoni, sisi tu tunamaliza. Nitamwambia, nitakuwa mimi Maimuna, alafu hiyo kazi nitaifanya na Ashura. Ashura sasa hivi anapika pilau kwa makata. Utalijua jiji babu. Achia ngazi bibi mchuma waondoka huo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka. Hujambo mjukuu wangu.
Sijambo.
Mimi ndo naitwa mwenyewe mbabu kutoka huko milimani. Nimeona tu bwanako anaongea tu maneno tu pwe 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 pwe, hajui lolote hilo, namfunga kama mimi babu, umenielewa? Samusoni ameua Megumi meluvu aye kila yayo. Mama yeyo, karibu. Habari?
Nzuri.
Aya. Singeli habari kula hizo wanangu, kula tano. Yeah. Vipi bibi?
Sawa.
Mbona umekuwa wepo muoga sana? Walimu wamesemaje?
Unasema unanisaidia kila kitu kitakaa sawa.
Basi wewe usijali sana, umeelewa? Dawa ndio hiyo hapo, umeelewa? Maelekezo sio amekupa vizuri. Hiyo dawa hiyo hii utajua kama mwanamke kumchanganyia kwa hapo kwenye maji ya kuoga, umenielewa? Au kama pia unaweza kumwekea kidogo kwenye chakula anachokula. Hapo kila kitu utakuwa wewe umekimiliki kinakuwa kwenye maya yako, umenielewa?
Sasa mganga, kwenye chakula hatakufa kweli?
Hiyo dawa wewe si umetaka ile dawa umkamate? Hiyo ndio dawa ya kumkamata wewe hapo sana. Umenielewa?
Tawile mganga, tawile.
Hilo hapo tumemaliza, umenielewa? Alafu kama ukija tena mara ya pili ndio utakuja kuleta ile hela niliyokuambia sana.
Tawile mganga.
Umenielewa?
Nakuaminia yani.
Na ukiondoka usigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tupo pamoja sana.
Aya.
Wewe wewe mao mao mwabwe mwabwe mao mao mlichonifanya kweli sikulizika. Goma limeisha hiyo. Ndio hivi hivi mdogo mdogo hivi hapa nenda kutoa bonge la ngoma studio. Mdogo mdogo hapa nenda kutoa ngoma sasa hivi watoto maisha kidogo mapiano.
Wewe hujui tu. Namtumia message hapa mtoto danchi. Ananichanganya ajibu message wala nini? Dharau.
Dharau nini mwanangu? Yaani wewe kuna muda nilitamani niwe kama wewe. Alafu kuna muda nikiangalia vitendo vyako naona yule jao. Yaani kuna siku nilitamani niwe kama wewe kwa sababu unamiliki mtoto mzuri, ukiangalia shepu kali. Yaani nilikuwa najiulizia huyu kamtoa Somalia au kamtoa wapi? Lakini mwanangu sasa hivi wewe mtoto mzuri ule pale unapigiwa. Kuna lizee moja kule lina minywele kibao utafikiria kaweka chicha huko kichwani.
Sema ngoja ngoja, mbona kama unaanza kulopoka?
Anakutafunia.
Kwa unanikanyagia au sio?
Na ukanyagia wapi mwanangu? Unajua binadamu kumwambia ukweli siku zote hautaki. Anaona kama sijui unamnafikia. Lakini mimi nakuchana. Wewe mtoto wa kiume, alafu wewe mwenetu.
Sasa ngoja nikuelekeze kipengele kimoja ambacho wewe hujui, afu unakanyaga unaona dharau. Sio unasemaje hivi? Sio unanielewa mwanangu?
Bila kuelewa.
Yule mtoto mimi naishi naye. Alafu biko yani utumbo utumbo unaosikia si mtaani oh kwamba anamiliki babu nini ile. Mimi naelewa full hilo ndo nakuelekeza wewe ili ujue.
Alafu sikia.
Mimi naelewa full lakini sasa ngoja nikuelekeze mchengo mdogo. Sisi wanaume sasa hivi tunaangalia life. Kwa sababu mimi hapa yule demu yule pale, wewe usione kama vile anaenda kwa babu afu ile mazingira kwa mimi nachukulia baridi. Ah, hapana. Mimi nachoangalia ni hapa.
Nisikilize basi. Unajua mtoto bado mtoto wa 2000. Umeona? Afu kama mtoto 2000 bado mbichi. Yule mzee, hujui uzee wake huko katokana nani, kapitana nani, anakuja kumwachia demu wako ugonjwa. Atakapokuachia demu wako ugonjwa wewe, atakuua.
Sikia ndugu yangu, wewe hujui. Sisi sasa hivi tunaangalia life. Hata ule msanii mmoja aliimba yule. Oya nikipata demu wa kizungu nenda naye. Oya hapo yenyewe baridi tuende naye hata huko baridi.
Sawa.
Lakini mimi naishi afu na yeye tu. Yaani yeye anaishi na mimi naishi. Yeye mzee anaishia, sisi tunaishi.
Baridi. Mimi nikisikia mwili upotemeke, tunakuja tunabeba tunakuleta.
Fresh, fresh.
Na kufahamisha kwamba nimefanikiwa kuuza nyumba. Nina pesa hivi sasa.
Afadhali mpenzi wangu.
Kama tulivyoongea na nimekuahidi kwamba nitakufanya mambo mengi sana.
Yaani ndio maana nakupenda sana.
Asante sana.
Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi sasa nakupa kazi moja. Tembelea kwa madalali wakuandalie frame nzuri sana ya saluni. Nitaweka kila kitu ndani ya saluni.
Na ile la mama je?
Unajua wewe unanirudisha kwenye ujana wangu sana.
Unajua nini baby?
Sijamaliza. Mbona una haraka? Na nitatoa kiasi cha pesa kidogo wazee wakatumie nyumbani. Sitaki wazee wangu wapate shida.
Afadhali baby. Yaani unanifurahisha sana.
Lakini utanilea
sana. Ninavyokupenda. Nakupenda sana. Siwezi nikakuacha.
Asante. Tina bwana. I love you baby.
I love you so much.
Tutakula mayai.
Afu ile la mama baby basi naomba ufikirie.
Hakuna shida.
Alafu
Mbona una haraka sana Tina? Nitakutekelezea hayo unayotaka mpenzi. Kipenzi.
Sawa.
Zawadi mwanangu, maisha tunayopitia hapa mwenyewe unayaona. Hatuna msaada wa babako. Babako ni mimi, mamako ni mimi. Nachokusihi mtoto wangu, soma kwa juhudi. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna chochote cha kutegemea zaidi ya elimu. Usipite njia nilizopita mimi mzazi wako. Mimi sikusoma, na pia babako alinioa bado mdogo sana. Kwa mtoto wangu, chonde chonde na kusi. Kuwa makini darasani, sikilize mwalimu. Na hata hao wanaume wa sasa hivi hawamtaki mwanamke asiyokuwa na ajira. Ukisoma vizuri, ukifaulu, utampata mwanamume mzuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Wasikudanganye hao wavulana barabarani huko. Nadhani unanielewa. Soma, kuwa makini. Mwanamume mzuri ni yule ambaye anakusubiri mpaka umalize masomo yako, sio anakudanganya barabarani. Huyo hakupendi, huyo anataka kukuharibia maisha yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi mamangu, lolote lile ambalo umeniambia na ambacho utakachoendelea kuniambia mimi nitatekeleza, wala sitapinga kauli zako.
Nakupenda mtoto wangu. Na sasa hivi kuna fursa nyingi serikalini wametoa. Na imani ukisoma vizuri, ukipata elimu yako vizuri, utapata cheo cha aina yoyote ile, utafanya kazi sehemu yoyote serikalini. Na jinsi ulivyokuwa mzuri mtoto wangu.
Mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi kabisa sitakuvunja moyo, na kuhusu baba wala wewe usiwaze.
Sawa mwanangu.
Haya mama, ila muda unazidi kwenda, naomba niwahi shule.
Muona sasa, nimeshasahau kabisa. Nisamee mtoto wangu.
Haya mama, ubaki salama.
Sawa.
Haya, bye.
Haya, kwenye baskeli huko kuwa makini.
Leo sipandi baskeli ya JFC, sipandi.
Spoku zile. Maana juzi umelalamika Mungu nusu unge kwenye spoku zile ukiingia mguu tu una tetenasi.
Sipandi baskeli yake, kwanza anaendesha vibaya kaa nini?
Ana.
Napanda mtu mwingine.
Sawa mwanangu.
Haya mama.
Haya, jitahidi kuwahi mapema eh.
Haya sawa.
Haya mwanangu. Mwenyezi Mungu mlinde mwanangu afike salama.
Aziz Ki ni free kick. Eneo hilo ni hatari sana. Kadi ya njano Inspekta Karaboue Chamou kijana akiwa na matumaini mapya Pacome Zouzoua Aziz Ki, top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita, bali jeshi la Miguel Gamondi, Prince Mpumelelo Dube na Shadrack Boka. Mayday, Mayday. Refa wa mchezo ni King of Dar es Salaam Elly Sasii. Kikosi cha Simba Fadlu Davids, uwanja wa Mkapa ni mara ya tatu sasa anaiongoza Simba Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mechi kali ya nusu fainali.
Oh! Mtangazaji wako hapa Gondo Jini. Kipute kinaanza kwa amri mashamsham. Anaanza kwake Didier Diarra. Didier Diarra anausogeza kabisa pale pembeni kwake. Yule kiungo matata kabisa Aldi Aucho, Dr. Aldi Aucho. Anausogeza mdogo mdogo na upaka mafuta kama hataki. Anasogeza tena pembeni kwake kidogo pale kwake. Beki kitasa, beki la kimataifa ile kabisa. Anaanzisha pale Didier Diarra. Mdogo mdogo Didier Diarra kwa dokta, sio wa kuchoma milio watu bali ni Dr. Aucho. Anasogeza Dr. Aucho kidogo kidogo pale. Anaupaka mafuta kwa kupeleka kibeki kitiki. Eti kisiki beki kisiki pale. Beki kisiki kabisa. Huyo kutoka Zanzibar, beki asiyepitika. Unaweza kadhani kama Van Damme anachana msamba, kumbe taratibu anatembea na mpira kwenda kuzuia mashambulizi. Inarudi tena kwake Dr. Aucho, kipolepole kabisa, taratibu jamaa wewe. Inatoka taratibu mpira anasogeza pale kwa kiteka. Tena taratibu Aucho anarudisha na Aucho. Aucho kidogo anapeleka kwa beki la Kitanzania, beki matata, beki from Tanga, jitu kama msitu, jitu kiliangalia kama mbuyu. Anaitwa nani pale yule mtu mmoja, beki matata kabisa, anaitwa Mwamu Nyeto. Mwamu Nyeto anasogeza pale moja kwa moja kidogo kwa beki matata kabisa, anajua kupanda na shuka kama mashetani au majini sisi wenyewe. Anasogeza katikati kwa mdasili haya Zanzibar finest, Zanzibar finest. Anatoka hapo anapeleka kwa Maxi Thomas Ngali, Maxi Thomas Ngali. Inatoka kwa Maxi pale moja kwa moja inatembea, inarudishwa, inapigwa 1 2 1 2, matata nipe nikupe tupeane tupate watoto. Anarudishwa pale mmoja, Aliriki baba, chenga kama unavunja nyonga, chenga kama unavunja nyonga. Inatoka kwa Aliriki, inaondoka mdogo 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 kwa Profesa aliyekuwa na kipara, Profesa aliyekuwa na kipara. Hai Nzinze zinakuja mbili tatu, kapangua kwanza, kapangua pili, nzinze kwanza, anaondoka Prince Mdomelo, Prince Mdomelo, Prince Mdomelo, Hadi Aucho kwake Profesa Pacome, Profesa Azizi, Prince Mdomelo, Dube, what a goal! Go! Go!
Uza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani.
Yes, sasa wanamuita Chafu Pozi anatupa nafasi ya kuingia katika hatua ya 37 ya Rishta yake.
Mbona sielewi?
Ujamaa unampata Iringa na kupa single movie kali na season na hizo kijanja sana za.
TV imezima. Mito iko chini, mingine juu ya meza. Mbona sielewi? Ah, humu ndani kaingia nani? Mbona sielewi? Hii nyumba kweli salama kweli hii nyumba? Eh? Au bado mauzauza yananisumbua?
Shida oh shida, shida eh shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Shida oh shida, shida eh shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Ndo maana kulala na njaa hizo shida, hakukosa ada ni shida, yani kila kona ni shida. Zaniandama kulala na njaa hizo shida, akula daga hizo shida, inakesha hizo shida, shida zitakwisha lini?
Mama, unalia nini?
Na mwanangu,
Eh?
sielewi.
Hauli mama, nakuona kabisa machozi haya yanakutoka afu unaniambia hauli. Niambie, umepata tatizo gani?
Hapana mwanangu.
Sasa mama, kumbuka mwenyewe wakati mimi naenda shule uliniambia kabisa wewe ndo mama yangu na wewe ndo baba yangu. Ukaniambia kwamba hapa tupo wawili tu. Sasa mama, wewe usiponiambia mimi nitamwambia nani? Eh? Mama, usilie sasa.
Mwanangu, acha nikwambie kinachoniumiza katika moyo wangu, kinachoumia ni baba yako. Kutokana na maisha tulioishi mimi na babako, hakupaswa kabisa kunifanyia haya aliyonifanyia. Sikutegemea ipo siku atanifanyia haya ambayo alionifanyia. Tuliongea vitu vingi sana na babako, aliniahidi vitu vingi sana babako. Sasa ona, katuacha tunateseka mimi na wewe mtoto wangu, kula yetu shida. Kwa nini? Kwa nini kafanya haya yote?
Mama.
Nilikukosea nini mimi babako? Bora basi angeniambia nilichomkosea, ningejitahidi kujirekebisha, sio hivi.
Mama, usilie mama. Sasa unafikiri mamangu wewe ukilia afu nilikuwa nakuacha hapa nyumbani peke yako, unafikiri mimi nikaenda shule nitakuwa na raha? Au nitakuwa navifanya vile vyote ambavyo umeniagiza asubuhi mimi nifanye? Nitakuwa na uwezo gani wa kuwa na juhudi shule wakati mamangu unalia? Eh? Nakuomba usilie mamangu. Mimi nakuahidi Tutakuwa pamoja na sitakuangusha kwa chochote, au niamini mimi?
Nakuamini mtoto wangu. Ila shule unaenda mbali. Nashindwa hata 200 ya kukupa mtoto wangu. Eh? Unapata shida 200 wa kushinda umekupa wewe. Hivi mimi nitakuwa na amani gani? Mimi ni mzazi, roho inaniuma, naumia katika moyo wangu. Navumilia hadi nashindwa muda mwingine.
Mama, sikia nikwambie. Mimi maisha haya sasa hivi mimi ndo nafurahi na hivi unafikiri toka baba alivyoondoka nimeshawahi kukudai hela ya shule?
Hapana mtoto.
Tena nafurahi sasa hivi naenda kwa wakati na narudi kwa wakati na nafanya juhudi zote kwa ajili ya kukomboa mamangu. Umenifundisha nisimtegemee mtu, nijitegemee mimi mwenyewe, kwani kuna leo na kesho na watu mnaweza mkaondoka. Sasa mama, usinivunje moyo, enda kunitia moyo mimi, usilie. Mimi napambana kwa ajili yako.
Nimekuelewa mwanangu Zawadi. Nimekuelewa sana. Na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto mwenye akili na kuniliwaza. Nakupenda sana mtoto wangu.
Tina, Tina nini? Nini tena mke wangu?
Mchawi sijini.
Mchawi yuko wapi?
Alikuwa kwenye karo pale.
Ah, mke wangu, hebu acha mapepe, yuko wapi sasa?
Alikuwa kwenye karo pale.
Acha hiyo bwana.
Kweli baby, nasema kweli, alikuwa pale kwenye karo mchawi.
Sikiliza, sikiliza. Hebu tuliza mawenge. Mimi nyumbani kwangu nimeaga, hutofanyiwa chochote. Wewe hapo kwa mikono salama Tina.
Baby, nasema kweli lakini
Yuko wapi sasa? Sioni chochote, yuko wapi? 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 Hakuna. Una mawazo gani? Pesa zipo, unatumia, mawenge mawenge ya nini mke wangu? Lakini jamani. Ha?
Lakini nimemwona mtu.
Hakuna sasa. Umeona mawenge mawenge tu, hakuna chochote. Mimi hapa hakuna chochote kitachokufanyia. Uzuriki na chochote hapa nakwambia. Hebu endelea na shughuli zako mke wangu. Nini? Tina. Endelea na shughuli zako. Uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa? Chukua fagio basi. Chukua. Kesho nitakusaidia mimi nitafanya nini? Sikia?
Sawa.
Malizia. Mimi niko ndani. Nini bwana?
Mazingira gani ambayo umenionyeshea mamke?
Jamani tena.
Leo siku ngapi na kucheki kwenye simu utokei, sometime moja na kupigia simu upatikani. Sasa maana yake nini hapa?
Baby, si unajua yule ananibana bana sana. Mwenyewe unaona.
Sasa uko busy na ule mzee. Mimi nishakwambia mambo kama mimi sima, mambo kama mimi simind ujue. Alafu mimi namchukia kinoma ule mzee. Sema tu ndio hivi mazingira yake madogo madogo kama hivi.
Sasa unamchukia nini yule mzee anakufanya unavaa unapendeza saa hizi? Haya, mimi ninavaa ninapendeza, wewe una hela?
Ah, nakanyagia sasa si. Baridi mchengo mdogo kama nilivyokuelekeza mazingira yangu yale. Sasa nilikuelekeza kipengele changu.
Mheshimu tule babu, una jinsi. Haya bwana, ndio kitu kilichonileta hapa mpenzi wangu.
Baridi.
Uswazi.
Tuko busy. Si, hakuna la sababu tu sio, na tukuite bibi.
Sipendi hiyo tabia yako.
Baridi nakucheketua tu usijali hata.
Haya.
Kuna hujui utani na yeye.
Mbona kama bado 30,000?
Subiri. Mimi sinaona jamani. Ashika hizo.
Hiyo vipi?
Tulia. Unapenda hela kama mchaga.
Basi fresh hapa mimi kiroho safi. Mazingira yangu si naenda kurekebisha. Kwa hiyo sasa mchongo mdogo vipi? Getoni unatokea vipi? Unatokea lini kule? Ha?
Nakuja. Sasa ndio usubiri kwanza nipange pange mambo yakae sawa, alafu nakuja.
Unajua jinsi nilivyokumisi. Sasa unapiga simu afu utokee inakuwa sio mazingira ya ukweli ujue.
Wewe ngoja nimcheki yule babu.
Au sio?
Mambo yakikaa sawa, mambo yakienda sawa, mimi narudi, tunabaki tunakuwa pamoja, hela zote zinakuwa za kwetu. Mjinga mjinga tu ile, achana naye baby.
Unajua jinsi ninavyokupenda.
Nakupenda pia mimi.
Tulia. Unashangilia timu ya kwako? Unasema mchezaji mzigo wa kwako. Mzigo wa kwako. Utajua ujui. Haujasema mpaka useme, mpaka useme. Mbwa wewe. Eti mchezaji afunge, afunge. Afunge vipi? Utatijwa majini.
Mauza uza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani.
Bambo. Bambo.
Vipi?
Mimi sikuelewi.
Unielewi nini?
Bambo, Bambo. Naomba ongee na baba mwenye nyumba wako. Mnirudishie pesa zangu. Mimi ile nyumba nimeishindwa. Leo hii nimekabwa shughuli, nimekabwa nusu nifariki leo. Bambo. Bambo, naomba pesa zangu.
Uledi. Mbona kama naona sikuelewi unaongea nini wewe? Nyumba gani? Ile nikupeleke wewe unapokaa nyumbani kwako pale?
Unajua Bambo, usicheze na akili yangu. Ile sio nyumba na kabisa unafahamu. Sawa? Wewe mimi kunichukua afu kunipa kwenye ile nyumba mimi nikae. Hata kama wewe ile nyumba usingeweza kuishi pale. Wewe kuna majini, kuna mashitani ajabu ajabu kwenye ile nyumba.
Uledi. Yaani leo ishakuwa nyumba yangu mimi. Si ndio? Siku zote unaingia na mademo mule unanionyesha mimi peke yako naingia, unaona raha duniani, hujaniambia nyumba yangu. Leo umeona cha kukuta, unanisakizia mimi huyu mdai. Acha ujinga huo. Wewe mimi unaniambia mimi dalali, kazi yangu dalali. Nikutafutie nyumba, nimekutafutia nyumbi, umekaa pale kwenye nyumba. Sasa tatizo lako liko wapi? Umekuja kunivamia namna hii.
Nyumba pesa zangu.
Wewe dalali apigwe.
Nyumba pesa zangu. Bambo.
Acha ujinga wewe.
Nyumba pesa zangu.
Nini? Wewe dalali apigwe wewe.
Nyumba pesa zangu.
Kichwa ka ugali.
Nyumba pesa zangu.
Hebu acha ujinga wako mjino kama jiti bwana. Kwa usinivue kofia mimi. Unanipunguzia kazi mimi.
Sikia nikwambie Bambo. Stoki hapa mpaka unipatie pesa zangu. Ndio nitatoka hapa.
Ukiona hivyo kama
Na kwenye ile nyumba siwezi kurudi mpaka unipatie pesa zangu.
Hebu nipatie kofia yangu bana. Mimi kukaa kichwa wazi nakosa madili, nakosa wateja wa madalali.
Sikia nikwambie. Kama uamini, naomba unipe siku mbili tu nikae kwako na wewe ukaishi kwenye ile nyumba. Ndio utajionea maajabu ya ile nyumba.
Mama yangu wewe. Wewe ukakae kwangu mimi? Kwako?
Na maana unielewi.
Sikilizi bwana, sio kama nakuelewa, sikuelewi katika namna mipangilio. Mimi na mke wangu pale na mtoto. Wewe unataka ukakae kwangu mimi, mimi nikae kwako wewe. Mke wangu ataenda kukaa wapi?
Basi sawa. Hebu niambie unanisaidiaje kwenye hili?
Twende mimi na wewe pale tukawaulize, nikajua kwamba tatizo ni nini. Kama nikikuta unanisumbu mimi, unanilipa udalali wangu wa siku shilingi 15,000.
Mimi tena nikulipe wewe?
Sasa kumbe mlipe nani? Kwani umekuja kwangu? Nenda kwa mwingine kamlipi.
Yaani unavyoonekana kabisa una asili ya utapeli.
Utapeli gani bwana? Nyumba gangamala wewe unaogopa ogopa, unatoka huko mbio mbio, unaogopa miguu, utafikiri matende, unakimbia wewe utafikiri ngariba kaona govi.
Sasa unanitusi.
Nakutusi nini?
Unanitusi.
Nakutusi nini?
Kwa mimi ngariba leo.
Nashangaa unanishtukiza mimi katika kazi yangu ambapo kibogibogi. Kazi ishafanyika una reverse tena. Na reverse tena. Twende kwa kuna nini huko tukaangalia.
Sawa, twende.
Huyu atanilipa hela tu, ngoja udalali. Wewe unaogopa kaza. Huko kuna kukaa huko mimi nikushakutana na nini? Nishakutana mimi na nani na bundi. Bundi mpaka tumejifungua naye.
Hey, mume wangu. Jamani, mume wangu.
Hivi Tina, ni mara ngapi wewe nimekukataza kutoka pale ndani bila kuniaga mimi? Mara ngapi?
Mume wangu, mimi nilikuwa kwa shangazi.
Shangazi gani huyo? Mbona yeye sijamuona hapa? Na kama wewe shangazi yako, huyu shangazi alikuwa anakutaka wewe, kwa nini asiniambie mimi? Tina, kwa nini lakini? Niseme mara ngapi? Unataka nifanye nini mimi? Haya, kama hiyo haitoshi, mle ndani kule ndani kwenye kitanda kulikuwa na 120,000, siko wapi?
Mimi tena 120,000.
Kwani naongea na nani?
Kwa hiyo inamaanisha mimi nimekuwa mwizi mume wangu, si ndio?
Oh, ulikolala wewe na mimi ndo nilikolala hivyo hivyo. Farasi ulianza kumpanda wewe, mimi nimempanda mamake.
Kidole na macho.
Kidole na macho, eh? Ndio hivyo hivyo.
Kwa mimi mume wangu nimekuwa mwizi saa hizi, sio? Vya vyako 120,000 hizo zinanisaidia nini mimi? Yaani mimi niwe mwizi nikuibie wewe? Mimi kwetu sijaua.
Sitaki sauti hiyo.
Tena mimi kwetu sijaua. Hiyo 100,000 yako na 20 sio kitu kwangu. Mimi nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuthamini, nimekuja kukaa na wewe hapa. Unaniona mimi mwizi? Mimi mwizi mume wangu. Hiyo 120,000, hebu ngoja niende tu nyumbani kwetu. Nipite nichukue mimi vitu vyangu.
Tina, ngoja kwanza.
Yaani mimi mwizi?
Si amaanishi hivyo mama. Si amaanishi hivyo mama.
Ehe, umaanisha nini? Kama sio mimi mwizi 20,000, laki yako sijui kitu gani?
Mimi nilikuwa naongea tu. Nilikuwa kama usifike huko Tina. Mbona unafika mbali?
Wewe ndo chanzo.
Nilikuwa kama utani tu kidogo. Si kwa maana nilikuwa namaanisha niko serious, hapana. Tina, kuna wakati utaniua na pressure mimi. Nakupenda sana Tina. Ya maisha.
Mpaka unitoe out.
Mimi nataka kwenda kula nini leo?
Hayo ndo maneno sasa ya kuongea mwanaume. Sio 100,000, 100,000 kitu gani? Haya. Nipeleke KFC.
Limeisha.
Kweli?
Limeisha.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Nilikuwa nakutania.
Kweli? Haya.
Shida oh shida, shida eh shida, shida oh shida,
Karibu babangu.
Nikaribie kitu gani?
nitakwisha.
Sina shida kwa karibu yako. Kama kweli ungekuwa mtu wa busara, ungekuja kule kwenye mikopo kule. Kule ndio ungekuja kunikaribisha. Hivyo wewe una ustaarabu eh? Yaani wenzio mikopo wote wamemaliza. Yaani umebaki wewe tu.
Naomba nisamehe babangu. Nitajitahidi kurejea.
Ishi hapo hapo bwana. Kwanza mimi siwezi kukuzaa wewe na sina huo muda wa kukuzaa wewe. Naomba unisikilize vizuri. Huo utapeli wako kama umezoea kutapeli, basi kwa upande wangu mimi umechunda.
Tena umemalizika kabisa. Wenzio wote mikopo umemaliza. Yaani umebaki wewe tu. Yaani kilichobakia kwamba unanivunjia heshima na unaniponza kazini kwangu kule, nashuka hadhi kwa ajili yako wewe, kwa sababu wenzio mikopo wote wameshamaliza na umebaki wewe. Sasa naomba unisikilize vizuri. Usiporegesha marejesho au usipolipa mikopo, nitaingia ndani, nitabeba kila kitu, na sio ndani tu, hata asilimia za mazao yako nitachota nusu kufidia madeni yako.
Babangu, naomba nisamehe, nitajitahidi kuregesha hilo.
Yaani kumbe ndio maana hadi mume wako amekukimbia kwa sababu wewe mambo yako ni utapeli tapeli. Hivyo wewe uone kijijini kote hapa wewe peke yako una mume, kwa sababu umekimbia kwa tabia zako mbaya. Sasa ukiona nimetia miguu yangu miwili hapa au nimekuja na wenzangu, basi tunachukua vitu vya ndani, na kama nilivyokuambia asilimia za mazao yako tunabeba, utajuta.
Zawadi.
Shida oh shida, shida shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Shida oh shida, shida shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Ndo maana kulala na njaa hizo shida, hakukosa ada ni shida, yani kila kona ni shida. Zaniandama kulala.
Ukanasa. Sasa mwanangu, unajua mimi nikufuata kwa sababu gani? Unajua na shida.
Shida gani?
Si unajua si vijana bana. Yaani mimi nisipokufuata wewe nikakuelezea shida yangu mimi, nitakuwa naongopa. Mimi na shida ya geto. Mbona unanicheka mwanangu?
Ah, kudadeka. Wewe dakika za mwisho una shida ya geto. Geto yule nani?
Sasa geto lako wewe.
Geto langu mimi.
Eh.
Ah, mwanangu mimi nakuona wewe kweli una akili. Geto langu mimi. Sasa ngoja nikuelekeze mchengo mdogo. Yule mamtu uliokuwa unamkanyagia juzi kati yule. Huyo ndo amefanya mazingira yangu mimi mpaka nakaa pale geto. Na juzi tu ni kwa mama mwenye nyumba ananicheketua anataka mazingira yake ya kodi. Mimi ndo nimempigia simu yule demu ndo alozingatia kanitia kama 120 vichwa chwa. Ndo kanikinda mimi nimeenda kumtia mama mwenye nyumba pale, nimemtia nusu nusu na hapo mfukoni nenda kula bata juu. Dakika za mwisho eti wewe naomba wewe si uko unamkanyagia kwamba wewe si kwa babu nini hivi na hivi mazingira yale ile ile anakinda.
Sasa mwanangu,
Haya, yule ndo anazingatia sasa. Na yeye tafuta demu ambaye yuko na mzee akupagishie wewe chumba alipe mazingira kama hivyo fresh.
unajua nini mwanangu? Mimi juzi nilikuwa nakuelekeza tu. Wewe si mwanaume mwenzangu, wewe kijana mwenzangu. Mimi nilikuwa nakuelekeza ili mwenzangu uelewe kinachoendelea. Kumbe ilikuwa mwenzangu unaelewa vizuri tu. Sasa ya jana, ya juzi ya juzi. Mimi nimekufuata leo, mimi ndo nina shida.
Ah, tatizo aliko kwamba wewe una shida, wewe tatizo kwa unakanyaga sana, wewe uko unakanyaga mpaka yaani ile inaonekana kama mimavi ndindindi mwanangu, kumbe ndio ile mazingira ya kuflash tu dakika za mwisho ile unabunta.
Baridi mwanangu. Sikia sasa. Naomba unisaidie kwa leo tu.
Baridi mimi kama geto hilo mwanangu, mimi nitafanya mchakato nitakuzingatia.
Fanya hivyo mwanangu, nizingatie tu. Alafu kuna muda ulisema kuna vihela vimebaki, si unajua?
Nauli vipi?
Hata 10,000 tu, unajua tena mtoto wa kike ushana nili ili umchekeshe chekeshe na kesho aje tena.
Wewe mwanangu pia nauli pia unataka kwangu mimi.
Hata kiteni tu. Sasa usiponisaidia mimi rafiki yako namsaidia nani mwanangu?
Dakika za mwisho utasema hata hadi basi nikuoe hadi wewe mwenyewe.
Hiyo dharau sasa mwanangu.
Sasa umezidi kujiendekeza sana. Yaani kama geto na kuzingatia hapo wenyewe na kuzingatia ndio ile kwa sababu ni mazingira fulani.
Sasa utanioaje mimi sasa, utanioaje?
Sasa ndio hivyo nataka hivi sana mwanangu.
Hii kazi ni udalali professional. Sio kusema kwamba nimeigiza au nimekurupukia. Njoo sasa niambie mimi tatizo liko wapi mimi?
Twende.
Oh, nimenyongwa, wameninyongi. Anakunyongi nani? Eh? Yaani wewe najuti sana kukuelekeza mchongo wa hii nyumba. Wewe ni beautiful house namna hii. Eh? Good house. Iko vizuri, yani imekaa safi kabisa. Nani anakunyongi huko? Eh? Lakini wala kuna jambo linanisumbua. Unanifuata, unanisumbua, kunidhalilisha, nionekane mimi labda dalali njaa. Eh?
Bambo.
Kwa nini bwana?
Bambo sikia.
Nionyeshe nani anayekukabi wewe?
Sikia nikwambie mimi sio chizi.
Eh?
Mimi na akili timamu. Sawa. Jini amenikaba hapa koromeo.
Unaona ikoromeo. Nusu litoke. Nusu lifariki humu ndani.
Jini yuko wapi wewe? Jini umeona wapi? Jini wewe, jini umeona wapi?
Bambo, hii nyumba ina mauzauza.
Mauzauza gani? Mauzauza gani mabaibai bwana? Na mimi nikwambie bwana ndugu yangu. Mimi wewe kishika kitembea changu mguu kile kishika mguu, lazima 15 yangu nipi? Nilikueleza tu kwa kule kabla sijatoka kule. Wewe nani mbona mimi sijakaa hapa na nikaa. Angalia nyumba ilivyo nzuri hivi kali. Huyu jamaa mshamba kule ameweza kukaa porini.
Sawa. Nakuja dakika 2 nakuja.
Mbavu kabisa. Kula ndunga walai. Ule sema leti hela yangu ile ya kushika nani? Eti nisema sijui nyumba hii imekuwaje? Kunatokea uadui fulani, sijui mtu anamkaba. Wa mkabe wapi? Ameshangaa rangi zilivyo nzuri hizi. Yaani imekuwa yani lindunga ile lidunduli pumbavu kabisa lini maana.
Bambo! Bambo! Vipi?
Angalia nyuma, angalia nyuma. Bado ondoke.
Ah!
Umkweli kuna
Mpaka utatue hili tatizo.
kuna malweluli.
Hapana.
Lakini Mungu, nimekwambia tuondoke.
Kuna msiba?
Kuna mtu kaniundiki bonge la mkonde, nimepigwa bonge la mkonde. Utafikiri mkonzi ngumi mkonzi.
Nilikwambia Bambo. Umeona sasa? Umeona?
Bwana tuondoke. Tuondoke. Hali ni mbaya. Tuondoke zetu. Tuondoke zetu bwana. Hey, mama! Ya. Baba, nani baba?
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani. Lina mambo ya kutisha, natamani kukucha. Inasikitisha, kutwa tunakimbizana. Kama na makosa jini nisamee. Mwenzako naogopa na uniache mwenyewe.